Kitu cha kwanza malaika anamwambia Mariamu, kuna neema sio utakayopewa, kuna neema umeshapewa. Salamu Maria, uliopewa neema. Manake kwa lugha rahisi anamwambia Mariamu, ninakuletea wazo gumu, wazo kubwa, wazo ambalo sio rahisi, lakini kabla hilo wazo halijaja ndani yako, kuna neema tayari imeshaachiliwa kwako. Manake hautalibeba hilo wazo kwa uwezo wako wewe, kwa sababu kabla hata mimi sijaja kukuletea hili wazo, kuna neema tayari mbinguni Mungu alishaiachia kwa ajili yako. Kwa hiyo Maria, unajiona tu Yusufu ni boyfriend wako, lakini hata kabla mimi malaika sijaja kukwambia, wewe tayari uko tofauti na wanawake wengine wote mabikira, kwa sababu wao wengine wote ni mabikira, ila wewe ni bikira uliye na neema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nyingine anamwambia, sikiliza, pamoja na kwamba haujui chochote, lakini kuna namna tayari katika ulimwengu wa roho umeshatofautishwa. Kabla hili wazo halijaja ndani yako, kama mtu mwenye neema angekuwa na rangi ya kijani, wanawake wote wangesimama ni wa bluu, lakini wewe ungesimama wa kijani. Manake nini? Kabla wazo halijaja, Mungu huwa ameachilia neema ya kukusaidia kulitimiliza lile wazo. Kwa nini Mungu anaachilia neema? Kwa sababu wazo analolileta kwako ni wazo kubwa, na anajua kwa uwezo wako huliwezi. Sasa nisikilize, sifa mojawapo ya kuwa na wazo la Mungu ni wazo kuwa kubwa kuliko uwezo ulionao. Sijui umenielewa eh? Na kwa sababu wazo ni kubwa kuliko uwezo ulionao, ndio maana Mungu anaachilia neema. Chochote ambacho unakiweza wewe mwenyewe huhitaji neema. Kitu cha kwanza Mungu ana introduce, malaika anamwambia sikiliza Mariam, kuna neema tayari. Hiyo neema ilivyokuja juu yako haijakushtua, wala haujaanguka chini, wala hujasikia moto unawaka, wala hujasikia unagaragara, wala haujaona malaika. Lakini kabla hata mimi sijatokea, kuna kitu tayari Mungu alishakiandaa kwenye maisha yako. Ndio maana Mungu anapokuja analiweka wazo kubwa. Unashangaa kwenye maisha yako, unawaza vitu vikubwa mpaka wakati mwingine unajicheka. Unawaza vitu vikubwa alafu unajicheka. Lakini kwa nini unajicheka? Ni kwa sababu haujajua neema iliyoko nyuma yako. Kabla Mungu hajaleta, anatanguliza neema. Bwana Yesu asifiwe. Geukie jirani yako mwambie kuna neema imekuja kabla ya wazo. Kwa malaika anasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Alafu Biblia inasema naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Manake malaika kaja amemuelezea kwa habari ya neema. Maria akasikitika, kwa nini nipewe hii neema? Hii neema ni kwa ajili ya kitu gani? Sielewi. Alafu ona Biblia inavyosema, malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Anarudia mara ngapi? Anamwambia usiogope. Kwa nini usiogope? Kwa sababu kuna kitu hukioni Mariamu, kwa sababu umepata neema. Nisikilize, hata malaika asingemwambia umepata neema, haimaanishi neema haikuwepo kwa Mariamu. Kutokujua kwake hakufanyi ile neema isiwepo, kwa sababu neema iliachiliwa kabla ya malaika kumtokea. Maana yake nini? Ndani yako kuna neema tayari Mungu aliiandaa kwa ajili ya biashara unayotakiwa kuifanya. Niliposoma mstari nikaelewa sana. Kabla Mungu hajanitokea na kunifunulia wito nilionao, nikikumbuka maisha yangu nikiwa mtoto, Kwa mfano, tulipokuwa tukiwa Sunday school, kama kuna maigizo, hata kama kuna wanafunzi 1000, mwalimu wa Sunday school atanichagua mimi kuigiza kama Yesu. Ndivyo ilivyokuwaga. Kuna wakati tulienda kusali tu kanisa la majirani zetu. Kwa tumeenda wakawa wanaigiza maigizo, wanaandaa maigizo makubwa sana ya watoto. Kwa nimekuja siku ya kwanza, huyo mwalimu alikuwa mzungu. Aliponiona akasema tutafute nafasi zingine za kina Yuda, lakini tuna Yesu tayari. Na ni siku ya kwanza. Sasa hivi ninasoma huu mstari ninaanza kuelewa kwamba hata mwalimu wakati anachagua hakujua kwamba kuna neema tayari iko nyuma yangu ambayo inanifanya nifiti kwenye hilo eneo.